Au moja. Sasa kwa kuwa ni hivyo, kama ni omniscience, yani mwenyewe pekee ndiye ana maarifa ya kujua kila kitu. Kwa hiyo ukimuuliza mchungaji swali likamshinda, usiseme hajui, kwa sababu anayejua yote ni Mungu. Na mimi nikikwambia sijui, usinicheke. Sasa hapa nina swali ambalo sina sijui majibu yake, ila wewe unaweza ukayajua. Ila kama mimi sijui, wewe ukajua, haina maana kwamba unanizidi. Unaweza kuwa wewe unajua mawili, mimi najua 15. Sasa kati ya yale mawili unayoyajua, kumbe hako ndiko mimi sijui, akauliza hapo, ukasema na mimi namzidi huyu. Sasa kuna mtu ameuliza maswali yake hapo mengi, naomba nijibu machache yanayoenda haraka. Amejikita kwenye Ufunuo 12. Ana swali, je, vilemba saba vinamaanisha nini? Ufunuo 12. Je, nyikani ni mahali gani? Yale mabawa aliyopewa mwanamke yana maana gani? Kwa nini nyoka badala ya joka akatoa maji katika kinywa kumkamata mwanamke? Je, nini maana ya nchi kumsaidia mwanamke? Nchi kumeza mto uliotolewa na joka maana yake nini? Hey, unajua maswali unaweza katoka kimbia. Katamani siku isifike ya kujibu maswali. 12, fungua Ufunuo pamoja na mimi. Ufunuo 12 mstari wa kwanza na wa taenda hadi wa tatu. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali na utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Nafikiri maswali yake yako hapo. Alafu mstari wa 6, Ufunuo 12 mstari wa 6, anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamulishe huko muda wa siku 1290. Okay, nafikiri kwa na maana ya. Alafu mstari wa 14, Ufunuo hapo hapo mstari wa 10 anasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake pale hapo alishwapo kwa wakati, nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Alafu akasema mstari wa 15, ameuliza pale maana yake ni nini? Mstari wa 15 nasomeka, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Alafu akatuelekeza mstari wa 16 ambaye anataka ajue maana ya kumsaidia mwanamke na maana ya ule mto.
Mstari wa
16 anasema nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Nafikiri nikijibu hayo kwa leo, yaliyobaki tutamjibu kesho. Atuombee tu Mungu atupatie hekima. Vilemba saba, kiangalia Ufunuo sura ya 17, Ufunuo sura ya 17 zinajirudia. Naomba nisome kuanzia mstari wa 3. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, na ile joka ni jekundu. Fananisha hivyo, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba, na ile joka ana vichwa saba, na pembe 10, na ile joka ana pembe 10. Kasoro huyu tu hana vilemba saba. Huyu mnyama ambaye amekaa, mwanamke kahaba amekaa juu yake. Sasa Biblia uzuri inajitafasiri yenyewe. Mstari wa 12 Ufunuo 17 inajitafasiri yenyewe, inasema na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hapa watu wakisomaga muda wa saa moja wanafikiri kwamba watakaa kwa muda wa saa hii. Yaani ni wakati mmoja pamoja na yule mnyama. Wakati hao wafalme pembe 10 zinatawala na yule mnyama naye anatawala, wanatawala kwa pamoja.
Kwa wakati mmoja. Haya, hata tukiishia hapo turudi Ufunuo 12. Hapo pametupa mwanga kidogo. Kwa kuwa ameuliza neno vilemba, basi na mimi nijikite kwenye vilemba.
Mzee kimbia basi.
Yaani nyie wako na mitaa zamani na wafalme, vilemba au taji kimojawapo vilikuwa vinazaliwa na wafalme kuonesha fahari, kuonesha ushindi. Kwa hiyo vilemba vilivyotajwa hapa vinaonesha ushindi, na kumbuka 7 ni namba kamilifu. Kwa hiyo yule joka mkubwa anaonesha kufanikiwa katika mipango yake, akiwa na hizi sambamba na hizi pembe 10 ambazo ni falme 10 za Ulaya. Kwa hiyo hapo nijibu tu hivyo kwa sababu ndio ilikuwa swali lake. Kwa hiyo vinaonesha ushindi, victory kwa ufupi. Alafu japo naona kama vile jibu halijajikamilisha nisipofafanua haya mengine juu ndio jibu lingefafanua, lakini kwa sababu swali lake ni hapo, inawezekana mengine anaelewa. Nyikani ni mahali gani? Ufunuo 12 mstari wa 6 anasema yule mwanamke akakimbilia nyikani. Niseme tu kwa ufupi, hiki ni kipindi cha zama za giza ambacho tulizungumza kipindi kile kuanzia mwaka 538 AD mpaka 1798 wakati wa mateso ya kanisa kule Ulaya. Sasa mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo kanisa likakimbilia nyikani, mafichoni, likaibukia huko mwaka 538 wakati wa zama hizo za giza, wakati zama za mateso, wakati kanisa letu Roman Catholic lilikuwa likitesa watu ambao walikuwa wanamcha Mungu, wanasoma Biblia, wanatunza Sabato, na hiyo historia inaonyesha kabisa. Na wale ambao mna kumbukumbu nzuri, kuna mwaka kabla ya Papa Baba Mtakatifu Papa Paulo wa pili, kitu kama alikuwa anaitwa Paulo John Paulo, aliwahi kuomba msamaha kwamba kanisa liliwahi kuua mauaji makubwa ya kutisha watu milioni 50.
John Paulo wa pili. Yes.
Ndio kipindi hicho. Alafu mimi nashangaa ulimwengu aliomba msamaha, alafu ulimwengu ukaona ni kitu cha kawaida. Wala hukushtuka kwamba hapo kuna nini hapa. Ukaona ni kawaida tu, vyombo vya habari vikatangaza Baba Mtakatifu ni mzuri, ameomba msamaha, kanisa lilifanya mauaji, kwa kweli amefanya vizuri kuomba msamaha. Nikashangaa nikasema hivi kitu kizito hivi kinachukuliwa rahisi rahisi hivi, alafu kikapotea masikioni mwa watu rahisi rahisi. Na Waadventista sababu tukakiacha kirahisi rahisi hivyo. Haya. Sasa nyikani ni mahali pasipo na watu. Ninyi mtagundua na mtakubaliana kwamba Marekani hapakuwa na watu, maana hakuna mtu aliyekuwa anapajua mpaka bara lile lilipokuja kugunduliwa na Columbus. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanakimbilia Marekani, ndio nyikani. Kwa hiyo kwa kuwa unabii lugha ya picha ambapo unaweza kusema yule mwanamke kanisa likakimbilia Marekani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260, zile siku 1260, wakati nyakati mbili na nusu wakati. Kama ni mara ya kwanza kusikiliza hayo maneno utakuwa unaona kama ni maruerue fulani hivi, lakini wanaoelewa unabii huo wanajua anachokisema.
Nyamwara.
Kwa hiyo nyikani ni huko. Yale mabawa aliyopewa mwanamke ni nini? Ufunuo 12:14 anasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo. Akapewa mabawa mawili. Kwa hiyo watu wa Mungu wakawa wanatoka Ulaya wanakimbilia Marekani. Ili utoke Ulaya kwenda Marekani kuna bahari ya Pasifiki pale. Sasa wanavukaje? Walikuwa wakitumia mitumbwi midogo midogo iliyowasafirisha baharini. Wengine walifika salama Marekani baada ya kusafiri baharini siku nyingi, Wengine walifia kwenye maji kwa ajili ya wokovu wao. Vile vimitumbwi ndio vinaitwa mabawa mawili makubwa ya tai, ili aruke mbali na huyo joka aende kujificha nyikani. Mstari wa 15 anasema kwa nini limetumika neno nyoka badala ya joka? Kwa sababu huku kote wamekuja na neno joka, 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 joka. Lakini alipofika 15 akabadilisha lugha akasema nyoka. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Maji kama mto, unajua mto unapokuja unafurika unakuchukua. Hii inawakilisha mateso kwa watu wa Mungu. Sasa nyoka, kwa nini nyoka hapa limetumika wakati huko juu kote amekuja anasema joka, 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 joka? Nyoka inaonesha wepesi. Maana nyoka ni rahisi kushambulia, joka ni zito kushambulia, japo joka ukiliona linatisha. Lakini nyoka, neno nyoka linaleta akili kwamba wepesi, wepesi wa kile shetani alichokifanya kwa haraka haraka kulishambulia kanisa. Joka lenyewe, kule joka limetajwa, joka lenyewe lina uwezo wa kugonga haraka, lina uwezo wa kugonga na uzito wake. Lakini nyoka anaweza kukimbia haraka, anaweza kufanya chochote kile haraka, anaweza kugeuza kichwa haraka, maana hii ni nyoka, ni kawaida. Kwa hiyo neno nyoka limetumika hapo kuonesha wepesi wa kile ambacho shetani aliweza kukifanya haraka kwa kanisa. Je, nini maana ya nchi kumsaidia? Ufunuo 12:16 tunapomalizia, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Neno joka limerudi, aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Kwa hiyo nchi ikamsaidia mwanamke. Nchi ni sawa na neno nyika, na nyika ni Marekani. Kwa hiyo Marekani ikalisaidia kanisa, alafu Marekani ikafunua kinywa chake. Inapofunua kinywa chake ikaumeza mto, ina maana mateso yalipofika Marekani yakakoma, hayakuendelea. Sasa ilimezaje ule mto? Kumbuka taifa lile limeanzishwa chini ya misingi ya uhuru wa dini. Kwa hiyo walipofika kule wakatangaziwa uhuru wa dini, na mpaka leo Marekani ni uhuru wa dini. Maana hata noti yao wanasema in God we trust, wanamwamini Mungu, ni uhuru wa dini. Kwa hiyo walipotangaza uhuru wa dini wa ile taifa, baada ya watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wakatengeneza taifa la Marekani. Kwa hiyo pakawa hamna namna mateso kuendelea, maana ni uhuru wa dini, mtu anaabudu dini apendayo. Kwa hiyo nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza ule mto, alafu mwanamke akabaki kuwa salama. Ana maswali matatu yamebaki. Kuna swali moja jingine hapa refu ambalo sina majibu yake, limebaki, na niliamuliwa kwamba ikifika saa 4 kamili niwe nimemaliza, na sasa ni saa 4 kamili. Mungu awabariki sana.